Laumu kwa sababu tunao uwezo, tunayo access, lakini haifanyi kazi kwenye maisha yetu. Tumemwamini Yesu, lakini hakuna roho inayofanya kazi ndani yetu. Haleluya, haleluya. Ukisoma katika Yohana hapo utaona nawaambia kazi hizi hizi ambazo mimi nimezitenda, sikuzitenda mimi, bali amezitenda Roho ambaye yuko wapi? Ndani yangu. Kwa hiyo na nyinyi, huyo Roho akikaa ndani yenu, mtazitenda kazi hizi tena zaidi ya kazi hizi. Haleluya. Kama Roho anakaa ndani yako, ina maana kama Yesu alituonyesha kwamba kumbe Roho wa Mungu anaweza kukaa ndani ya binadamu. Yeye alikaa, Roho wa Mungu alikaa ndani ya Yesu. Maanake Yesu 100% binadamu, 100% alikuwa ni Mungu. Maanake Roho wa Mungu alikaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza kukaa kwako, lakini mpaka akuzae ndo akae kwako. Kwa hiyo akikaa kwako kuna kazi atazifanya. Kama kuna ugonjwa unakusumbua, Yesu alifanya nini wakati Roho anakaa ndani yake? Yaani Roho wa Mungu akikaa ndani yako, tatizo likitokea utasema Yesu kipindi anaishi na Roho wa Mungu alifanya nini? Kuna kazi Yesu alizifanya. Kama Yesu aliponya, maana yake sio yeye, ni Roho wa Mungu. Kama Yesu alivunja kazi za adui, maana yake sio yeye, ni Mungu ambaye yuko ndani yake. Kama Yesu aliweza kufufua wafu, basi kuna Roho wa Mungu alikuwa ndani yake anaweza kufufua. Basi kama huyo Roho wa Mungu atakaa ndani yenu, lazima atafufua vilivyokufa. Kama huyo Roho Mungu atakaa ndani yenu, lazima ataponya magonjwa. Kama Roho Mungu atakaa ndani yenu, lazima atainua vilivyokufa. Kama Roho Mungu atakaa ndani yenu, lazima atafufua vilivyokufa. Yale matumaini yaliyozimia, Roho Mungu atayainua tena. Kule ambako ulikuwa ustahili, Roho Mungu atakustahilisha tena. Kule ambako ilikuwa haiwezekani, Roho Mungu atakuwezesha tena. Kule ambako ulikuwa hupati kibali, Roho Mungu atakupa kibali tena, kwa sababu sio wewe utakao kufanya kazi hizo, bali ni Kristo ambaye anaishi ndani yako, anazifanya kazi zake, anazifanya kazi zake, anafanya kazi zake. Aya, watu watakushangaa, kwani wewe umekuwaje? Kwani umekuwa mchawi? Utamwambia hapana, yuko Roho wa Mungu ndani yangu ndio anaachilia uzima. Watu watashangaa, umeenda kwa mganga gani? Sio mganga mwanangu, yuko Roho wa Bwana amenizaa, anafanya kazi zake. Watu wanasema kwani wewe unafanya kazi gani? Sifanyi kazi yoyote, lakini Roho wa Bwana anafanya kazi zake. Haleluya, haleluya. Unabadilishiwa baba, Roho wa Mungu anapokaa ndani yako. Sasa wewe unaitwa